Naam, karibu mtazamaji, na leo hii bwana tumekufikisha hapa moja kwa moja kwenye kikundi cha Banana Group ambacho kinapatikana mtaa wa Butiama hapa kata ya Vingunguti. Ni moja kati ya vikundi ambavyo viliwahi kupata kuwezeshwa na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam mkopo ule wa 10%. Tutakwenda kuzungumza namna ambavyo tangu wamepokea mkopo ule na mpaka sasa wanaendeleaje. Mimi naitwa Omari Mgaza, ungana nami ili uweze kuendelea kutazama makala hii na kufahamu faida kubwa ambayo imeweza kupatikana kupitia uwezeshwaji wa 10% zinazotoka ndani ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam.
Kweli Banana Group ni kikundi ambacho kimewezesha mwaka 2021, kimewezeshwa na halmashauri ya jiji na tunahusisha na masuala ya kuivisha ndizi. Kutoa ndizi mikoani, tunaleta Dar es Salaam, tunaivisha zile tuna supply kwenye masoko ya Dar es Salaam na mtaani kwa ujumla. Kwa hiyo tuliweza kuwezeshwa milioni 90 na mpaka sasa hivi tunashukuru Mwenyezi Mungu tumerejesha tulichorejesha na tunaendelea vizuri sana kwa sasa hivi. Kabla ya kupata mkopo tulikuwa tunaweza kuingiza kwa wiki gari moja mpaka wiki mbili gari moja, lakini sasa hivi tunaweza kuingiza baada ya kupata mkopo tunaingiza mpaka gari 5 kwa wiki. Yaani maana yake gari mbili tunakosa basi siku mbili tu tuingize mzigo. Tunaingiza tandem na siku tunaingiza mpaka semi zile kubwa zile kutoka Moshi. Kwa hiyo kwa ujumla baada ya kupata mkopo Mungu amesaidia Mama Samia kupata mkopo wake wa 10% ule tumepigwa tough sana. Yaani pamoja na yote baada ya kupata mkopo tumepata vijana zaidi ya 20 ambao wanafanya kazi Banana Group, wanajipatia pesa kwa kila siku. Maana yake wakitoka nyumbani wakifika Banana Group ndio ofisini kwao. Na bado kuna vijana wa mtaani, kazi zikizidi hapo bado vile tunachukua vijana wengine wa mtaani tunaungana nao hapo, wanasaidia kazi kuwasaidia hao vijana ambao waliokuwepo. Na kama unavyoona kuna mama hapa wanakuja na mifuko yao ya ndizi. Kuna wale ambao wanaweza kununua tunanunua hapa, kuna ambao hawana uwezo wa kununua basi vile vile tunawasaidia kwa sababu tayari sisi tumewezeshwa, basi na sisi pia tunarejesha, yani tunarejesha, unasema tunarejesha hisani kwa wananchi wetu. Yaani kiukweli tunashukuru Mungu kwa kurudisha. Lengo tunataka kwanza tumalize kitu tulichopata, baada ya hapo tuombe tena kwa sababu naona tumesimama vizuri. Tunaona tuna container ile iko nyuma kule. Lengo tunataka tuwe hata kwa siku tuwe na gari mbili, kwa siku moja tufike gari mbili. Kwa hiyo kwanza tukishamaliza hichi tulichochukua, baada ya hapo nataka tuendelee tuchukue kingine ili kitusogeze na hapa. Yaani ukute tofauti zaidi ya hapa. Kama ulikuta hapo container limejaa, nataka container lingine pia ukifika na nyuma ile siku nyingine ukija na nyuma limejaa. Kwa hiyo tumejaza mangapi? Sababu kuna biashara pia inatoka kwa wingi sana sasa hivi. Swali ya mvua kidogo imetunyumbisha kidogo, lakini jua lilivyowaka biashara imerudi kama kawaida. Mama tunamshukuru sana kiukweli. Yaani tunamshukuru sana, muendelee na moyo huo huo kwa sababu aliona madhaifu kidogo, lakini baada ya kuona hivyo kalifanyia kazi, karudisha. Mimi namuombea dua kiukweli kwenye hili. Na ndio maana hata kuna printer yangu ya t-shirt zetu tumeandika Mama Samia mitano tena. Tumeweka ile kwanza mama yetu. Yaani tumevutiwa na yeye kwa sababu tayari ni unajua mama siku ni mlezi. Yaani mama ni faraja. Kwa hiyo kwenye hili ameona sasa watoto wake ili waendelee wasiendelee kuwa wezi. Basi niwatengenezee hichi kwa sababu huu ni mkopo wa vijana. Unadhani Vingunguti, tunajua Vingunguti jinsi kulivyo. Na mambo mengi ya kiume, lakini huwezi amini sasa hivi mtaa kiukweli umekuwa safi sana.
Kwa jina anaitwa Bakari Shabani Sanguruko. Kuanzia mwanzo nilikopo nafanya tu kazi za ajira tu za mtaani, nilikopo kifupi sina ajira. Nilipofika maeneo haya kuingia kwenye kampuni ya Banana Group imeweza kuniwezesha mimi kila siku nikiingia hapa naweza kupata kila siku kutoka na shilingi 15,000. Kwa hiyo kiasi kwamba hela hiyo naweza mimi kukizi familia yangu na kukizi mahitaji yangu mengine madogo madogo. Nikiwa hapa mimi kazi yangu ni kukata ndizi, ni kuingiza ndizi ndani na kusambaza kwa wateja. Kiufupi namuomba mama awe na moyo huo, kwa sababu sisi vijana ndo tunamwangalia yeye. Sisi vijana ndo tunamwangalia yeye kwa kuwa ndo ngazi yetu iliyo juu, hatuna mwingine zaidi yake yeye.
Mimi naposema bwana, namshukuru Mama Samia kwa kutuwezesha alikotuwezesha, maanake bila Mama Samia tusingefika sehemu yoyote. Umeona, kuna hatua ambayo tumenamlia, ametusaidia, tumepiga hatua, umeona, mpaka sasa hivi tunaendelea kupiga hatua kwa hiki alichotuwezesha. Mimi kipato changu kwa siku naweza nikapata 20,000. Yeah.